Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Ninaposomaga maneno haya hasa kuanzia mstari wa 16, 18, ninaona Yesu akieleza juu ya mission yake na kwa nini alikuja duniani. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alipoingia katika hekalu, Biblia inasema akapewa chuo cha nabii, na alipofungua akasoma katika maandiko haya. Ni kama alikuwa anatangaza mission yake, kwa nini Yesu alikuja. Watu wengi tukiwa tunahubiri habari za Yesu, wanadhani Yesu alikuja kuleta dini au mifumo fulani ya kuabudu. Wanadhani kwamba Yesu alikuja kuleta utaratibu fulani, utamaduni fulani wa kiimani hivi. Lakini Yesu anajitangaza wazi kwamba kusudi la ujio wake ni haya anayosema hapa. Amekuja kuhubiri injili kwa maskini. Amekuja kutangaza uhuru kwa wafungwa. Amekuja kutangaza kuna kuona kwa vipofu na kuwaacha huru waliosetwa. Kusetwa maana yake ni kukandamizwa. Kusetwa maana yake ni kuonewa. Kusetwa maana yake ni kuwa spiritually, physically, financially oppressed. Kusetwa maana yake ni kuwa chini ya utawala mwingine. Ndio maana Yesu akaja akasema, mimi sikuja kuhubiri habari za dini, dini mnazo. Sikuja kuhubiri habari za siasa, siasa zitapita. Lakini nimekuja kuestablish ufalme wangu, nimekuja kusababisha mabadiliko. Ndio maana injili tunapohubiri inaleta raha kwa wagonjwa, wanapokea uponyaji. Inaleta raha kwa wenye dhambi, wanapata kusamehewa. Inaleta raha kwa waliofungwa, wanapokea uhuru wao. Wajameni, kuna zaidi ya kusali. Wajameni, kuna zaidi ya kwenda kuwa Mkristo au Mkristo. Yesu hakuja kuleta hizo vitu. Ndio maana natangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu, unaposikiliza injili, injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao mapinduzi. Injili ni uwezo wa Bwana uletao mabadiliko. Huwezi kutana na injili maisha yako akabaki hivyo hivyo. Natangaza jioni ya leo, ile amani na neno lililohubiriwa mahali hapa lizae matunda moyoni mwako, lilete mageuzi moyoni mwako katika jina la Yesu. Bwana afungue kurasa mpya. Bwana aanzishe maisha mpya katika maisha yako. Mimi nimekuja kutangaza, nisikilize. Mungu tunayemtumikia hatawaliwi na majira wala hatawaliwi na nyakati, lakini yeye ni Mungu wa majira na nyakati. Kama kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kama kuna wakati wa kung'ang'ana, kuna wakati wa kufaulu. Kama kuna wakati wa kuwa chini, kuna wakati wa kuinuliwa juu. Natangaza kama mjumbe wa Bwana, nikikubaliana na watumishi wa Mungu, majira yako yabadilike. Nasema majira yako yabadilike. Hautalia tena kwa jina la Yesu. Gusa mwenzako, mwambie hautalia tena. Kama ni saizi yako, mshike kichwa, msukume sukume hivi, mwambie hautalia tena. Haleluya! Yesu hatakuacha jinsi ulivyo. Hakuna aliyekutana na Yesu akarudi nyumbani jinsi alivyo. Kila aliyekutana na Yesu alicheka na kiraha, alitembea nyumbani na furaha. Watanzania, furaha imekuja na imeletwa na nguvu za Yesu Kristo. Haleluya! Bwana akutendee mema. Bwana akumbuke maisha yako. Bwana akumbuke ujana wako. Bwana itetee ndoa yako. Bwana imarishe afya yako. Bwana akupe tumaini jipya. Bwana atende mema juu ya maisha yako. Ukurasa mpya wa maisha yako ufunguliwe tena. Piga kelele, sema sitakufa mjinga mjinga. Ongea mpaka mizimu ya Kinyakyusa isikie. Sema sitakufa mjinga mjinga. Sitakuwa wa kawaida kawaida. Hata kama sijasoma nina Yesu anayejua. Ayayayayayaya. Nasema huyu Yesu hana upendeleo wala hana ubaguzi. Kwa kila amwaminie Yesu ni tumaini la uzima. Yesu ni mkate wa uzima. Yesu ni maji yaliyo hai. Yesu ni tumaini la kweli. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni raha, sio raha. Inua kidole namna hii. Sema tunaweka pause. Tutaendelea next year.
TV,